Rodah Chepkoech Kitany, ambaye alijitambulisha mbele ya mahakama kama mamake Maryanne Kitany, anakumbuka kwa kina siku ambayo Seneta Linturi alifika nyumbani kwake ili kumposa bintiye Maryanne Kitany.
Did you see my Honorable Mithika Linturi yourself?
Yes, I did. Even I can tell you what he was wearing.
Yes. What was he wearing?
He was wearing a T-shirt which was checked in blue, white, and black. It was not a blue, it was a purple.
Purple.
Yeah, long trouser. Purple long trouser.
Alieleza mahakama kuwa Seneta Linturi alitoa kitita cha shilingi 100,000 kama mahari badala ya mifugo pindi tu alipothibitisha kuwa anampenda Maryanne wala sio mali aliyokuwa nayo.
After negotiation, he was taken to a table, dining table now. Yes, he said he loved her.
He loved her.
Yes.
You heard it.
Yes, I heard.
Aidha, mamake Kitany anadai kuwa Linturi vilevile alimzawadi gari ambalo yeye hulitumia hadi sasa katika shughuli zake za kuhubiri.
I went inside, I drove forward, backward, and prayed and thanked Mheshimiwa. Thank you, my son-in-law, for what you did.
Hata baada ya sherehe hii ya kuwaunganisha wawili hao, Rodah alielezea masikitiko yake kuwa kilichofuatia ni mzozo kuhusu mali ya familia ya Kitany.
The grievances Maryanne brought to me about the finances, and that she was not safe in that home.
Hata hivyo, alisisitiza kuwa kitendo hiki ni kinyume na mila na desturi za jamii ya Wanandi kwa wawili kutengana kwa njia hii, haswa baada ya kutekeleza ndoa ya kitamaduni kama inavyohitajika. Mashahidi zaidi wanatarajiwa kusikizwa mahakamani hapo kesho. Robi Omondi, K24, saa 1.